Ni siku 17 tu toka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aapishwe katika uwanja huu wa Jamhuri hapa Dodoma. Kesho Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anakuwa mgeni rasmi wa mbio ndefu zinazokwenda kwa jina la NBC Dodoma Marathon. Wakimbiaji zaidi ya 3,000 wa ndani ya nchi na wengine kutoka nje ya nchi wanatazamiwa kushiriki mashindano haya. NBC wamedhamini mashindano hayo ambayo fedha zake zote zinakwenda kwa wagonjwa wa saratani katika taasisi ya saratani ya Ocean Road jijini Dar es Salaam.
Halo, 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 halo. Moja, majaribio. Mbili, tatu, majaribio. Moja, mbili, tatu, majaribio, majaribio.
Msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi, ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, anazungumzia kwa ufupi kuhusiana na mbio hizi za kimataifa.
Moja, mbili, moja, mbili, majaribio.
Tutakuwa na njia mbalimbali, kuna watakao kimbia kilomita 10, 21 na wengine ile 40, sijui 41 huko. Kwa hiyo ni sehemu ya nchi yetu na jiji letu la Dodoma ambalo limekuwa makao makuu kuendelea kuwa na matukio mbalimbali ya kuwafanya wakazi wa Dodoma wachangamke. Lakini hii marathon ya kesho pia ni ya kimataifa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kuna washiriki kutoka nchi mbalimbali zaidi ya 15. Kuna watakao toka Uganda, Kenya, Malawi na nchi nyingine mbalimbali, na Watanzania wengi, yani naambiwa ni takriban wakimbiaji 3,000 watashiriki kwenye mbio mbalimbali kesho. Lakini shughuli hii kwa ukubwa wake na kwa sababu serikali pia tunashiriki kushirikiana na benki yetu NBC na Riadha Tanzania, kuna kamati ya Olympic. Kwa hiyo shughuli hii hata serikali imeipa uzito mkubwa sana. Kwa hiyo mgeni rasmi kesho atakuwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye atashiriki mbio kidogo kwa kipande fulani ambacho amepangiwa. Kwa hiyo kesho pia wananchi waje waone namna gani na sisi viongozi tuko vizuri pia, sababu na mimi mwenyewe nitakimbia. Kwa hiyo wale ambao wameshajiandikisha, nafikiri ilikuwa mwisho ni jioni ya leo, tutawaomba wawahi kesho kama walivyoelekezwa washiriki. Lakini vile vile sisi kama wizara pia tumeshiriki, na sisi ni wadhamini, tumeleta wasanii. Kwa hiyo kesho pia kutakuwa na burudani mbalimbali za wasanii, patakuwa na Kala Jeremiah atakuwepo mzee wa Singeli Sholo Mwamba, atakuwepo DJ Sweet Lady, itakuwepo pia bendi ya Bushoke na wasanii wengine pia wa Dodoma ambao ni vipaji tunavikuza, tunavitangaza, vitakuwepo. Kwa hiyo Watanzania na wananchi wa Dodoma wale wanaopenda kushuhudia na kuona wanavyo finish pale kwenye line ya mwisho, wanaombwa sana kuwahi kuingia uwanjani kuanzia saa 12 asubuhi. Mageti yatakuwa wazi hapa uwanja wa Jamhuri na kiingilio hakuna.
Kutoka uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, Fredi Mwanjala wa Idara ya Habari, Maelezo.